Mombasa wameshinikiza kuzingatiwa kwa michezo yenye ubunifu katika kuwawezesha wanafunzi kuelewa kiurahisi masomo mbalimbali ili kufanikisha mtaala mpya wa elimu wa CBC. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya michezo, yani International Day of Play, washikadau hao chini ya wakfu wa Aga Khan wakiongozwa na Lawrence Baya na Aisha Bed wameitaja michezo yenye ubunifu kama inayoweza kufanya mwanafunzi kuwa mchangamfu.
So inasaidia on both side. Speed tu ni confirm na ECD ya chini.
So there is a challenge Aga Khan.
Fabian.
4 plus 4 is equal.
Through teacher professional development and learning through play, we build their skills and their capacity to be able to cascade and teach learners the importance of play. As we all know that play not only brings fun to kids, educational measures, but also develops the social, emotional, physical, and cognitive skills.
We believe that when our teachers teach through play, the learners actively engage with each other, the learner finds something meaningful, the learner also are able to socially engage with one another and be interactive.
My best advice to the parents, they should bring these children out of their homes, especially with the CBC. It is much to do with a lot of talent, a lot of abilities, a lot of thinking, and a lot of team working.
Our innovation was trying to integrate play in all the learning areas. We did that, and the subject area we chose was mathematics. So we really tried to come up with a lot of games to help learners capture the information in real time that is being taught inside the classroom.
Nikianza tu CBC ni mtaala mzuri kwa sababu unaleta mwanafunzi, mzazi na mwalimu pamoja. Unlike sisi wa 844 ilikuwa ni mwalimu ama masomo na wewe na masomo.
Tusalie katika masuala ya elimu ni ambapo watahiniwa watatu wa